Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema Mtume Muhammad, tumerudi kumalizia segment yetu ya pili ya event yetu ambayo si ndefu, tuweze kumaliza hasa kuelekea kwenye kilele cha tukio ambalo rasmi limetukusanya. Mheshimiwa mgeni rasmi, kipekee kabisa niwataje baadhi ya viongozi wakina mama ambao tuko nao hapa, akiwepo Ukhti Zahra Ali, ni mkurugenzi wa idara ya uchumi na maendeleo ya wanawake Rajai Foundation, Bi Shakila Rajabu, mke kipenzi wa mwenyekiti wa taasisi ya Ashabul Kahfi, Bi Mayasa Sadala kama ambavyo nilimtaja awali kutoka Jamarat Hajj and Umra Travelers, Bi Aisha Sururu, mama mchapakazi, hakuna asiyefahamu jina lake na halihitaji maelezo mengi. Mheshimiwa Moza Mwano ambaye tuko naye hapa, pamoja na Bi Asha Wasia, mama wa mwenyekiti wa Rajai Foundation. Tuko nao katika event yetu hii jioni ya leo, bila kuwasahau baadhi ya taasisi nyingine ambazo sikuzitaja hapo awali, ikiwepo taasisi ya TIPSO. Nilimuona Sheikh Farid, nimeona delegation kutoka Kauga Kanzu, nimemuona katibu wa UMATA Sheikh Juma Nchia, nimewaona watu kutoka Magic Builders, nimeona ujumbe kutoka Lake Oil, kadhalika nimeona pia ujumbe kutoka On Africa Constructions. Lakini pia mwanahabari mkongwe wa Kiislamu Oba TV almaaruf Umar Almas, naye pia nimemuona yupo. Kwa hiyo kuna vyombo vya habari, Mheshimiwa mgeni rasmi, visivyopungua 40 tuko navyo hapa. Ni jambo kubwa na ni tukio kubwa. Nikuombe Mheshimiwa mgeni rasmi na wageni waalikwa wote, mabibi na mabwana, nikualikeni tutizame tiza ambazo tulikuwa tukizishuhudia wakati wa mialiko, na nikuombeni studio nianze kuiita tiza ya kwanza ambayo sote tumeishuhudia, ambao hawajaishuhudia wataishuhudia hapa. Hii tiza kuna mwizi anaonekana, lakini baadaye yanayotokea sitaki kuwamalizia utamu. Ni tiza za dakika moja moja tu. Kwenda kuombeni studio tuanze kuileta mbele ya hadhira tiza ya kwanza, tiza ya mwizi. Karibuni sana studio.
Wazee wa kale waliwahi kusema, giza haliwezi kuwa giza, bali ni mwanga pekee unaoweza kufanya hivyo. Lakini swali ni je, hivi umewahi kujiuliza ni nini kitatokea pale jamii inapofanya dhuluma kuwa ni jambo la kawaida? Kunusuru mtu kwenye dhuluma hakuhitaji uwe na nguvu wala miujiza, bali inahitaji kitu kimoja tu, nao ubinadamu. Sasa hakuna kulia, hakuna unyonge, kwani Rajai Foundation Kuja kunusuru na kuondoa tatizo hilo mara moja. Haturuhusu wa kunyang'anya ulicho nacho. Gundua nguvu ya kusimama upande wa kweli, na hata kama utasimama peke yako, maana usipomnusuru mwenzako leo, kesho ni zamu yako.
Asanteni sana studio. Hii ni tiza namba 1 ambayo tulikuwa tukishuhudia wakati wa mialiko, na wale ambao hawajaishuhudia wameweza kuishuhudia. Ni tiza inayomwelezea mwizi, lakini mwisho wa siku mwizi anatokea sio kujichukulia hatua tu mikononi, namna gani tunaweza kuyaendea ama kukabiliana na matatizo ya kijamii ambayo tunaishi nayo. Na taasisi ya Rajai Foundation inafanya kazi za jamii, na miongoni mwa kazi hizo ni kuhakikisha pia jamii inaishi katika mazingira mazuri. Nikuombeni studio tuilete tiza namba 2. Hii ni tiza ya mfungwa, inaelezea hapa, na sitaki kuwamalizia mambo mengine, tutashuhudia na kusikiliza. Karibuni sana studio na karibuni hadhira.
Kuna watu wapo katika tabu, shida na dhiki za dunia, si kwa sababu wana hatia, bali kwa sababu hawakuwa na watu wa kuwapambania. Na hata giza la sero halichagui sura, na minyororo ya dhulma daima haina huruma ndani mwe. Lakini kwa muda mrefu alikuwa ni namba tu kwenye orodha ya watu waliosahaulika. Na pale ambapo binadamu wanasema nimefika mwisho, hatimaye upendo nao huchora njia yake. Rajai Foundation hatujaja tu kutoa misaada kwa watu, ila tumekuja kuvunja minyororo, kwa sababu hakuna mali, dhahabu wala cheo kinachoweza kufikia thamani ya uhuru wa mwanadamu.
Asanteni sana studio. Tiza namba 2 imemalizika na imejieleza. Kwa kuwa muda hatuko nao, sitaki kusherehesha sana. Naomba niite tiza namba 3. Sisi sote tuko hapa tunaishi na watoto, na katika jamii yetu tuna watoto. Namna gani tunaamiliana na watoto katika kuwaongoza katika maadili yaliyokuwa mazuri? Karibuni sana studio, karibuni sana hadhira kuweza kuishuhudia.
Wataalamu wa mambo wanasema maisha ni sawasawa na darasa kubwa, na kila sekunde moja inayopita inatupa nafasi ya kujifunza kitu kipya kila siku. Kujifunza hakupo kwenye vitabu pekee, ila tunaweza kujifunza kupitia makosa tunayofanya, kupitia hasira zetu, lakini pia tujifunze kupitia tunavyochagua kujibu mapigo. Hasira ya sekunde moja inaweza kuharibu furaha ya vizazi vilivyo mbele yetu daima, lakini busara nayo inapochukua nafasi, hatimaye chuki hugeuka kuwa mfano wa kuigwa na hasira hugeuka kuwa upendo. Rajai Foundation tunakumbushana kwa kujifunza ni pamoja na kusamehe na kuishi kwa upendo, ndio msingi mkubwa wa jamii bora.
Asanteni sana studio. Nikushukuru pia mgeni rasmi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana kwa kuzifuatilia tiza hizi mbili ambazo zimetumika katika kuliendea tukio letu hili kubwa ambalo tumekusanyika leo hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, taasisi hii ya Rajai Foundation imeonyesha nia na mwanga wa kushirikiana na taasisi mbalimbali. Na tulisema hapa tunao wageni kutoka nchi jirani ya Kenya. Nimuombe Sheikh Mohamed Bahero Mohamed dakika 2-3 takriban kwa ajili ya salamu. Karibu sana Sheikh Mohamed Bahero kwa ajili ya kutoa salamu kwa hadhira Katika tukio hili tukufu. Falyatafadhal mashkura. Takbir. Takbir.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Kwanza natoa shukrani zangu za dhati kuweza kupewa nafasi hii. Najua kuna wengi hiyo dakika 3 niliyopewa mimi wangepewa wao ingetoka faida kubwa zaidi yale nitakayoongea mimi. Lakini pili, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Rajai Foundation kuweza kunijalia mimi kuwa ni mshiriki katika jambo lao. Napenda pia kufurahi kwa kukutana na Sheikh Othman Kaporo, Allah mbariki kwa juhudi kubwa anazozifanya. Pia Sheikh Abdallah Raub nilionana naye pale City Mall leo wakati wa salatul asri, na sasa nimeonana naye tena, ni nuru na ala nur. Allah mbariki na amuhifadhi na kila shari. Mgeni rasmi Suleiman Jafo, nimefurahi kuonana naye na juhudi zake nyingi zinasikiwa si na wenye masikilizi bali hata viziwi wanatambua hilo. Na Allah mbariki na azidi kumpatia taufiki ya kufanya mambo mengi ya kheri kwa jamii nzima na hasa kwa Watanzania. Na pia Sheikh Rajab Juma, mkurugenzi wa Rajai, Mungu ambariki kwa jambo zuri kama hili, yeye kuwa ndio kiongozi wetu. Na pia Harun Mbese, mkurugenzi wa Ashabul Kahfi, Allah wabariki nyote. Nimepewa dakika 3 na katika dakika 3 nimebakisha dakika 1. Ndugu zangu, mimi napenda nitoe mifano miwili tofauti ndio nifunge mada yangu. Kitu pekee kinachotufanya tuishi na furaha katika hii dunia ni kubakia na rajai, ni kubakia na raja, yani kutarajia mazuri. Na alhamdulillah hawa wamepeana jina zuri. Wao watarajie mazuri kwa changamoto watakazozipata, na sisi tutarajie mazuri. Wajua, huzuni ya leo inakwisha nguvu pale unapotarajia haidumu bali itamalizika. Na furaha ya leo inakuwa na thamani pale unapojua baadaye itafata huzuni. Kwa hiyo utathamini kile ulichokipata leo. Na katika dunia hii ili uishi bila ya huzuni ni utarajie mazuri kwa Allah, na usiseme mabaya, kwa sababu mabaya mengine yanatokea katika maisha yetu kulingana na yale tunayotoa katika vinywa vyetu. Waarabu wanasema yakunu fika ma yakhruju min fika, yatakutokea yale unayoyatoa katika mdomo wako. Na wanasema la tantiqanna bihadithin falarubbama nataqa lisanu bihadithin fayakunu, usitamke maneno, huenda ulimi ukatamka neno na hilo neno ndilo likakutokea kwa maisha yako. Rajai Foundation, tuko katika jamii iliyotuzunguka, mara nyingi huwa wanaona dosari zetu lakini hawaoni mafanikio yetu. Kwa hiyo maoni ya watu kwenu nyinyi isiwe ndo chanzo cha nyinyi kurudi nyuma, bali iwe ndo chanzo cha nyinyi kusonga mbele. Tunashukuru Mungu alitujalia tuzungukwe na maadui, kwa sababu kupitia maadui tumejua marafiki wa kweli, na kupitia tumepata hari ya kufanya yetu kwa bidii, na kupitia maendelea kujikuza kila. Kwa hiyo usichukulie kitu kwa ubaya, kile kibaya ukikichukulia kwa fikra nzuri huvunja yai kwa ndani, lakini uhai wake unamalizika pindi yai lile linapovunjwa kwa nje. Kwa hiyo wewe vunja ndani uyatoe kwa maisha yako, nje kuyaingiza ndani yataharibu maisha yako. Tunawalaumu wengi kwa kupoteza wakati, lakini hatari kubwa Sio kupoteza wakati, bali ni kukosa kukuwa na malengo katika moyo wako. Asiyokuwa na malengo hata waiona hatari ya kupoteza wakati. Kwa hiyo Mungu awabariki Rajai Foundation. Na mimi napenda nimjulishe mheshimiwa mgeni rasmi, na haya ndo maneno yangu ya hiti. Mimi ni mzao wa Kenya, lakini sijatembea Kenya kushinda nilivyotembea Tanzania. Na mimi ni kiongozi katika taasisi ya Together We Can Welfare Trust. Napenda mgeni rasmi ajue tumesaidia Tanga, tumesaidia hapa Dar es Salaam, na tumeshasaidia pia Dodoma. Na hatusemi tumesaidia, bali sisi kupata fursa ya kusaidia, fursa ya kusaidika zaidi sisi katika maisha yetu. Mungu awabariki na watakieni kila la kheri. Nilipopasa ni taufiki ya Allah, na nilipokosa ni uchache wa elimu yangu. Najivunia kuendelea kuwa mwanafunzi. Wassalamu alaikum.
Nikushukuru sana Sheikh Mohamed Bahero Mohamed, na kwa kuwa umesema umeshatembea sana Tanzania, basi tunakuomba na zile sehemu ambazo hatujakuona, macho yetu hayajakudiriki, pia tukuone, na tunakukaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa. Nipende kutambua wanaharakati wetu, wanafanya kazi kubwa sana, na kuwataja ndio heshima yao. Ukhti Fatma Mdidi, mwanaharakati wa Kiislamu, anapambana sana kwenye social media, tunamuona, tuko naye hapa. Lakini Ukhti Shadia Zubair pia tuko naye hapa. Kwa kweli tunakushukuruni sana na tunajifakhiri kuwa nanyi jioni ya leo. Kipekee kabisa nipende kutambua na kumtambulisha kwenu Sheikh Muhammad Litete, baba mzazi wa mwenyekiti wa Rajai Foundation, maana yake baba yake Sheikh Rajab. Sheikh Muhammad, falyatafadhal, na kuomba kipekee kabisa usimame na utoe ishara ya mkono. Takbir. Tuko naye, amependeza kabisa. Watu wengi walikuwa wanajua ni mtu wa usalama, lakini sio mtu wa usalama, ni baba yake na Sheikh Rajab. Na kipekee kabisa kwa kina mama ni muombe Bi Asha Wasia ambaye tulimtaja mwanzo, mama yake Sheikh Rajab, aweze naye kusimama kutoa ishara ya mkono, kina mama waone. Takbir. Bila malezi lazima tuwezi kutaja tu mtoto bila kuwataja wazazi. Kwa kweli tunakushukuruni sana na tunajifakhiri mno kuwa na nyinyi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna taasisi nyingi sana ambazo tumezitaja, umezisikia, ziko hapa. Lakini tukisema taasisi moja baada ya nyingine na yenyewe ianze kutoa salamu, itakuwa kama tunafanya albadiri, tunaanza kuita majina ya watu, huyu katoka, huyu kaja yule, na shughuli yetu haiwezi kupendeza. Kwa hiyo taasisi zote ziridhike na zitosheke kwa taasisi tatu tu tutakazoziteua kuziwakilisha nyingine, tukianza na taasisi ya Aisha Sururu, na yeye atabezi sana upande wa kina mama. Tunatamani kina mama wengi pia wangeongea, lakini nafasi yetu ni chache na shughuli itakuwa haipendezi kila mtu akiongea. Kwa hiyo nikuombe mama yangu Hajat Aisha Sururu uweze nawe kutoa salamu fupi za dakika 2-3, ikiwa ni taasisi ya kwanza katika taasisi za Tanzania. Falyatafadhal mashkura.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama nishukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema zake na uwezo wake leo kufika mahala hapa, tukaa wote tuna afya na uzima kwa kutana jambo hili la kheri. Hatuna mengi ya kusema, ke muda ni mfupi, ila nawatakia kheri vijana wetu.
Sisi tushakuwa watu wazima sasa hivi. Kila vijana wakija wakifanya mambo ya kheri, sisi tuwe nao na sisi tuwainue, tuzidi kuwapa ushirikiano wa zaidi. Make vijana lazima wapate nasaha za wazee. Wazee baraka zetu tunawapeni vijana wetu wa Rajai, na nakupongezeni sana Rajai Foundation. Kwa muda mfupi mmefanya mambo mazito na mambo mazuri sana. Lazima mpongezwe, waondolee jicho la hasada, Mwenyezi Mungu aondolee na fitna za waja, Mwenyezi Mungu aondolee kila balaa insha Allah. Tuko pamoja kwa taasisi zote na Aisha Sururu Foundation kushirikiana na wewe kwa hali na mali, na tuko pamoja. Sasa wazee tusiwe na roho mbaya, tusiwe na chuki, tusiwe na hasada, make watu hasada zimetawala. Sasa tutasema hasbi Allah ni'mal wakil. Masha Allah, vijana wetu tunakupongezeni, tuko pamoja. Mungu aondolee jicho la hasada, Mungu aondolee matatizo, Mungu afariji, mfanye haya na zaidi, na mtubebe wazee wenu. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh.
Nikushukuru sana mwenyekiti wa taasisi ya Aisha Sururu, Hajjat Aisha Sururu, na mheshimiwa mgeni rasmi anafurahi na Bi Aisha leo amezungumza kiufasaha sana kwa sababu ni mwanasiasa mwenzio. Mheshimiwa mgeni rasmi, tungempa muda mwingi hapa tungekuwa hatuchoki kumsikiliza. Kadri unavyoona wewe amalize ndo utamu unazidi kuzidi, na hanaga script Bi Aisha Sururu. Hata akifanya press zake za mashindano hana press release yoyote ambayo anakuwa ameiandaa. Nikushukuru sana Hajjat Aisha Sururu kwa salamu fupi hizo ambazo umezitoa. Taasisi ya pili, tumuombe Sheikh Abdallah Saleh Ndauga akiwa anatoka taasisi ya Hayatul Ulama na yeye ndiyo mwenyekiti wa taasisi hii aweze kutoa salamu fupi hizi kwa niaba ya taasisi zote ambazo zimehudhuria hapa. Sheikh Abdallah, fala tafadhal mashkuran majura.
Wa alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Mgeni wetu rasmi na mashehe wote na wote tulioalikwa hapa, niseme neno fupi tu katika usia kama mwanawazuoni na kwa niaba ya wanawazuoni Hayatul Ulama kwa vijana wetu ambao wanatufurahisha kutuonyesha matunda ya kazi ambazo tumekuwa tunaziota na tunatamani tuone mafanikio yake bado tukiwa hai. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fa amma zabadu fayadhhabu jufaa wa amma ma yanfa'u an-nasa fayamkusu fil ardi. Aya hii Allah Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha, na ni vizuri tuitie katika manani, hasa kwa vijana ambao wana mfano mzuri kama huu, kwamba kawaida povu huwa linapelekwa tuna maji, povu huwa linakwenda yadhhabu jufaa, lakini kile ambacho kitakachowanufaisha watu huwa kinabakia katika ardhi, hakipelekwi na povu. Kwa maana hiyo, kazi hii ni kazi nzuri, ni kazi ambayo ya kupongezwa, lakini katika vitu viwili, huo ndio usia wenyewe wa kushika, kwamba jitahidini sana Rajai na mfano wake vijana ambao za maendeleo, ile atifa Atifatul ata iendane na ihtirafiyati almuassasa. Nikisema hivi nina maana kwamba vijana wanakuwa na moyo mzuri kwamba nasaidia hichi, nafanya hivi, iwe hivi. Hii ni atifa, ile hisia ya kwamba jambo liwe hivi. Ni hisia nzuri sana, ni hisia nzuri sana. Yaani ni shuhuri, yani nini, mashairi mazuri kabisa katika nafsi. Lakini wafanyikazi katika ile mnasema ihtirafiyat almuassasa, yani taasisi, yani mnafanya kazi kitaasisi, kikundi, kijamii. Kwa umoja huo ukiangalia na ile atifatul ata, ile hisia ya kufikisha neema na mazuri na kuboresha ya watu, basi jambo letu litabakia vizuri sana na litakwenda vizuri sana. Na huu ni usia kwa vijana wote katika kuendea amalul khair. Allah awabariki sana, Allah azidishe khairi hii, na tuombee dua sana vijana, na mfano wako kathara Allahu amthalakum, Allah aongeze wao wengi sana mfano wa Rajab katika Rajai na wengineo, na wazazi wako pia Allah wabariki, na wote waliochangia katika kukulea leo ukaja ukabuni kitu cha namna hii, Allah wabariki. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Nikushukuru sana. Nikushukuru Sheikh Abdallah Saleh Ndauga, mwenyekiti wa Hayatul Ulama, kwa salamu ambazo umezitoa. Na salamu za mwisho ni muombe Sheikh Uthman Ali Kaporo, yeye ndiye mtu wa mwisho kutoa salamu kwa niaba ya taasisi zote. Sheikh Uthman, tunakuomba utoe salamu zako, lakini naomba pia tukukabidhi na kazi nyingine ya kuweza kumkaribisha Mheshimiwa mgeni rasmi tuweze kusikiliza hotuba yake. Falyatafadhal mashkuran.
Bismillah, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Mimi kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika tukio hili. Ni tukio adhimu, ni tukio ambalo linachora alama mpya katika mwendelezo ya Waislamu wa Kitanzania. Hatujazoea shughuli za namna hii. Hizi shughuli ndo zinaanza hivi sasa. Kijana wetu Rajabu, Mwenyezi Mungu amjaze kheri na wabariki wazazi wake, anatuanzishia kitu ambacho ndio msingi wa Uislamu. Uislamu umesimama katika nidhamu ya takaful, kusaidiana, na Mtume kaujenga hivyo Uislamu. Man kana lahu fadla zadin falyuti man la zada lahu. Mtume anatuamrisha hivyo. Aliyekuwa na kitu cha ziada, kama ni chakula cha ziada, ampe yule aliyekuwa hana. Au katika hadithi nzuri ile aliyokusanya Mtume mambo yote akionyesha msingi wa mambo haya, Mtume alisema man nafasa ala mu'minin, man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yaumil qiyama, wa man yassara ala mu'sirin yassarahu Allahu fi dunya wal akhirah, wa man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah. Allahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Huu ni msingi ambao mara nyingi utekelezaji wake kwa Waislamu tumekuwa ni wagumu sana. Mtu kama anacho anacho yeye. Sisi tulizoea siku za nyuma wakati tunafunga Futari lazima ifuturiwe nje barazani, lazima futari watu wakafuturu barazani. Sisi tumekulia pale Mission Quarter pale Kariakoo, basi nyumba tatu nne zinaweka jamvi nje, nyumba tatu nne zinaweka jamvi nje, akatizi mtu, ila kila anayekatiza anakaribishwa kuweza kufuturu pale. Hizi ndio tabia tulizokuwa nazo watu wa pwani na Waislamu bisifati amma. Lakini tuangalie leo hii zile kiamu za utoaji zimekuwa hazipo. Tumekuwa sana sana tunataka kupewa kuliko kutoa. Kwa hiyo Rajabu amekuja kutukumbusha na taasisi zetu zote tulizokuwa nazo. Tuko hapa wana taasisi wengi, wengine sisi tunaweza kusema wakongwe, tuko katika kazi muda wa miaka 30 tunafanya kazi za kitaasisi. Lakini leo Rajabu ametujia na jambo hili, ni habari nzuri inshallah, anatuzindua tuziangalie jamii zetu, na kwa umoja wetu tunaweza tukafanyikiwa na tukafanya mambo makubwa zaidi na zaidi. Wenzetu wanafanya, hawana andiko, hawana hadithi, hawana kitu chochote, lakini wanafanyiana kwa kiwango kikubwa. Sisi tuliokuwa na maamrisho na miongozo tumekuwa mbali na matukio kama haya. Kwa hiyo mimi nichukue fursa hii kumpongeza kijana Rajab na Rajaa Foundation kwa kazi nzuri ambayo alikuwa ameifanya. Bali namuomba Mwenyezi Mungu aijalie hii kazi iwe endelevu ili iweze kutoa matunda zaidi na zaidi. Bali namuomba Mwenyezi Mungu na wasiokuwa Rajaa waige mtindo huu. Mayatima wako wengi, wanaohitaji visima wako wengi, na tusiseme nani atatoa. Wewe ukisimama katika ikhlas vizuri, ukakaa vizuri, Mwenyezi Mungu atakupa na utafanya kazi hiyo. Tuingie huko. Niwashukuru zaidi zaidi walezi wa Rajaa Ashabul Kahfi, mmetuletea kitu na sisi tunaahidi tutashirikiana na nyinyi kwa kukiendeleza kitu hichi ambacho kilichokuwa kizuri. Jamii ya Kitanzania inahitaji vitu kama hivi vingi. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumi hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Tubadilike. Nilikaa pale nikapokea simu ya mzee wetu Abubakar ibn Zubair, yuko Tanga huko, kuna mambo yake tulikuwa tunazungumza. Uko wapi? Nikamwambia niko katika hadhara ya hivi hivi. Akasema ah, nzuri, waambie niko pamoja nao. Nakumbuka neno lake analolisema, jitambue, badilika, wacha mazoea. Tunatakiwa tubadilike Waislamu. Waislamu tumekuwa nyuma katika kila kona. Waislamu tumekuwa hatuendi mbele. Ukiuliza sisi hatuna uwezo. Ndio, hauna uwezo, anayetoa ni nani? Tunatakiwa tuangalie ni nini sababu ya sisi tusiwe na uwezo. Inawezekana labda mshikamano mzuri, mipango iliyokuwa imejipanga, na zaidi zaidi inawezekana nafsi zetu hazijakaa vizuri na Mwenyezi Mungu. Walau anna ahla alqura amanu wattaqau nini la fataha alaihim barakati minas samai. Tukisimama na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atatufungua na atatupa kheri ya duniani na kesho akhira. Baada ya ujumbe huu mdogo kwa ndugu zangu katika imani, sasa nichukue fursa ya kumkaribisha ndugu yangu Mheshimiwa Suleiman Jafu. Yeye ni maarufu katika mambo ya kheri. Huko Kisarawe wanamtambua, na sio Kisarawe, Dar es Salaam na Tanzania nzima wanamjua. Na sisi wasimamizi wa Qur'ani tunamjua kwa mambo yake. Huu uwanja wako, vijana wa Rajaa ni vijana wako wewe, na wewe ndio mlezi. Hii ni makamu yako, tatafadhal mashkuran majuran.
Bismillah. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mwenyekiti wetu ambaye ametukutanisha na muasisi wa Rajai Foundation ndugu yangu Rajab, lakini Sheikh Othman Kaporo, wewe ni hazina yetu katika taifa letu hili katika mambo ya imani. Lakini Sheikh Abdallah Saleh Ndauga, hii ni encyclopedia mambo mbalimbali na muasisi wa mambo mengi sana. Lakini ndugu yangu Haruna Mbese, Sheikh mkurugenzi wa Ashabul Kahfi, ambao mmekuwa mkifanya karibu zaidi na Rajai Foundation, Sheikh Mohamed, umesafiri kutoka mbali Mombasa na timu yako, delegation kubwa mashehe wetu kutoka Mombasa, na heri kubwa sana mnayofanya. Lakini mlezi baba wa Rajab na mama, lakini mamangu Aisha maarufu sana sana sana, na mashindano yako yamekuwa chemchem sana katika taifa letu hili. Lakini mashehe wote mlikuwemo humu, wakuu wa taasisi mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanya kazi kubwa sana. Lakini hapa ma MC walijipendelea, nasema tuna Ismaili wawili, nani Ismaili wawili, lakini kuna Sheikh Swaleh. Hawa ni ma MC wakajitambulisha hizi special kwao. Ndugu zangu wanahabari, salamu alaikum. Ndugu zangu, kwanza awali ya yote ninaomba kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Mola ambaye jioni hii yetu ya leo ametuwezesha kuja kukutana pamoja katika jambo hili muhimu sana sana na taasisi hii ambayo na hapa imezungumza kwamba Impact Gala kuonyesha mambo mbalimbali ambayo taasisi hii muda wote imekuwa ikifanya. Niwapongeze sana. Niwapongeze waasisi wa taasisi hii, ndugu yangu Rajab na wenzako, lakini wazazi ambao bila malezi mazuri huwezi ukafikia huko ambako hapa leo tunapozungumza. Kwa hiyo niwapongeze sana. Leo ni siku kubwa na muhimu, na hapa nilifurahi sana jambo letu halijaharibiwa. Yule mshairi wetu alipokuja hapa nikasema, nilikuwa naomba dua hapa, ndugu yangu Famao, hii shughuli isije kuharibika. Na hasa nilikuwa naogopa asije akaanza kugani. Baada ya kuzungumza ya Rajai hapa, tukaja kuzungumza mambo ya Simba na Yanga. Kwa hiyo nilikuwa naogopa sana sana sana. Nikaogopa ubeti usije ukadondoka mahala pabaya, ikaja kuwa habari imeharibika hapa. Kwa hiyo niwashukuru sana, nikupongeze sana ndugu yangu Famao kwa umakini na uhodari wako. Tunajivunia sana taifa letu hili kuwa na mtu makini kama wewe. Hakika tunajivunia sana sana. Unawakilisha vijana wa Kitanzania vizuri sana, wenye fasaha ya kuwasilisha mada na zikaeleweka vizuri. Ndugu zangu, leo tumekuja katika jambo hili kubwa. Na jambo hili bahati nzuri walionitangulia, nikiunganisha vipande vyote vya wasemaji vyote, mimi hotuba yangu imeisha. Kwa hiyo hapa mimi hapa napiga msasa tu kidogo. Shehe wangu umezungumza maneno mazito sana, na bahati mbaya ulikuwa hujaniangalia hapa, nilikuwa nakupa dakika 3 zingine za kuongeza, lakini bahati mbaya Ismaili alivyokusema kwamba muda umeisha, nitaka uniangalie pale, nikwambia ongeza dakika 3 zingine. Kwa hiyo nikupongeze sana. Lakini mama Aisha, umetupa mambo makubwa sana, na hasa mambo ya hasadi, na tunafahamu madhara ya hasadi. Kitu kama hichi sio wote watakiangalia kwa jicho zuri. Mwingine atatamani jambo liharibike bila kujua kwamba tumepata kwa ufupi bashraf tu zaidi ya visima 175. Tunamkumbuka Swahaba Othman alipojenga kisima. Nini impact ya kisima? Kama taasisi mpaka leo hii registration yake imefanyika 2025, ni muda mfupi uliopita.
Leo hii kusema kwamba imejenga visima 175 kama sikosei katika takwimu, manake jambo lake ni kubwa sana. Sasa wewe ukiwa na hasadi, ina maana kwamba hata watu wote waliopata fursa ya maji, na si binadamu peke yake, na viumbe wengine wakiwepo wanyama na mimea inayopata maji hiyo. Kwa hiyo unafanya hasadi kwa kitu kama, lakini mwenye hasadi hawezi akaangalia mambo haya yote. Swala la watu kupata huduma ya chakula, nilikuwa nafuatilia hapa, nasikiliza habari ya chakula, ni jambo kubwa sana. Tuliona kipindi kile cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katibu, siku ile naona nimekuona kule wa taasisi, mlipokuwa mkihangaika swala zima la kuwafuturisha wenye kuhitaji iftari. Lakini sio hilo, mambo mengine ya kusaidia masuala mengi ya kijamii yanayosaidia jamii kutoka katika mkwamo wa kimaisha. Watu wengine wamekwazika kiuchumi, lakini Rajai mnachukua nafasi hiyo kuisaidia. Hongereni sana, hongereni sana. Allah walipe zaidi ya hivi. Na hili ndio maana nimefurahi mama, maneno yako mama kuhusu hasadi. Na ndugu zangu, hasadi ni mbaya. Mwenye hasadi, ama wakati mwingine tunasema vijicho, kijicho kinaweza kukasababisha mtu akakosa kuzaa. Ni kijicho tu. Kijicho kasababisha mtu mazao ya mtu yakashindwa kustawi. Kijicho tu. Kijicho kinasababisha miti mingine ikanyauka kwa ajili ya kijicho. Kijicho ni kitu kibaya. Kwa hiyo Allah walinde na hasadi, na wote tuwazidi kuwaombea jambo hili lifanyike vizuri. Mmeanza kazi kule Singida, lakini mkaskera up katika maeneo mengine, kwenda Tanga na maeneo mengine. Na mipango tumesikia hapa kupitia katika risala, kuna mipango mingine mikubwa ya kufanya mambo haya yaende maeneo mbalimbali. Hakika Mungu awawezeshe mweze kufika huko kunakusudiwa. Kubwa zaidi tuwaombe wadau. Kuna watu wana fedha nyingi sana. Wana fedha nyingi, inawezekana ikawa hiyo ndio sababu ya mtu kupata nusura hapa duniani na kesho ahera. Zisaidie taasisi kama hizi ambazo zipo kwa ajili ya kusaidia umma. Inawezekana wengine mifuko imejaa, isaidie taasisi kama hizi. Bahati nzuri vijana mmekuwa committed sana kuhakikisha mnasaidia jamii. Hakika ni vijana wa mfano mnaostahili sifa na mnastahili watu wengine waige katika kazi hii. Na kwa bahati nzuri tuna imani kubwa kwamba wadau wote wa kimaendeleo wataendelea kusaidia taasisi hii. Na Sabr Kafi mkurugenzi hapa, ambao kuwa karibu sana na Rajai, endeleeni ushirikiano huu. Mimi kama mlezi tu wa Sabr Kafi, ule ushirikiano unaendelea nao, fanyeni ushirikiano zaidi tupate mafanikio makubwa sana ya kuona kwamba Rajai inasimama na kuona kwamba inapata mafanikio makubwa. Nimefurahi sana kusikia taarifa ya swala zima la online TV kwanza, baadaye kuwa na media kabisa. Hili ni jambo kubwa kwa ajili ya kupeleka taarifa katika umma. Sasa hivi social media ina nguvu kubwa sana. Online TV hizi zetu wakati mwingine zikikomaa zikifanya kazi kubwa, na jinsi gani zikipeleka habari ambazo watu wataweza kupata taarifa za sahihi za kutosha, itasaidia sana kupeleka taarifa, lakini hali kadhalika kupeleka elimu kwa watu, elimu ya kutoa na elimu nyingine. Mashehe wetu wanaweza wakazungumza sana vya kutosha kuhusu mambo ya kutoa, lakini inawezekana wengine wasipate vya kutosha. Media zetu zitasaidia sana kupeleka habari hii kwa watu wengi kwa ujumla wake. Binafsi hadhara hii yote, kwanza mimi niwaombee wote mliokuja hapa. Sio kitu rahisi hata kidogo. Siku kama ya leo watu wakaacha kazi zao, wakaacha kusherekea na familia zao majumbani, lakini wakafunga safari kuja kufanya tafakari ya pamoja katika jambo kama hili. Hakika Allah walipe zaidi. Haya yote ni mapenzi makubwa. Kwanza tumepata taarifa, lakini kupata taarifa ni jambo moja, kwenda kutekeleza lile taarifa. Na hili ni kushukuru sana Sheikh Kaporo ulipozungumza hapa sasa katika kipande cha mwisho. Hakika hii ni mfano mzuri wa vijana vizuri.
Na kwa sababu elimu yenye manufaa, nilikuwa na moja hapa Rajabu tokea tuko kule ndani, aliponiambia genesis yake ilivyo nani na hata jinsi gani ulivyoenda masomoni, lakini ukachukua faida ya masomo kuileta nyumbani na network ulioipata, ina maana inaleta manufaa makubwa katika jamii. Hii ndiyo faida. Faida kwa wazazi, walezi ambao mmehakikisha kwamba mmewekeza kwa kijana kwenda kupata elimu mpaka Uturuki, lakini kule manake ameongeza maarifa, lakini kuja hapa sasa manake maarifa yale anayatumia kwa upana mwingine zaidi kuhakikisha kwamba jamii inapata manufaa makubwa katika eneo hilo. Hakika wazazi mmelea na Mungu awalipe kupitia kizazi hicho bora mlichokifanya. Kubwa zaidi ni waombe wadau wote wa Tanzania na wasiokuwa wa Tanzania. Jambo la kwanza, tuhakikishe tujitahidi katika mambo haya ya heri. Dunia yetu hii tuna muda mchache sana, na wala hatufahamu siku yetu lini tutaondoka katika dunia hii. Fanya jambo moja la heri, kuigusa umma, kugusa binadamu wenzako, na Mungu akusamee katika mazambi na kujaza neema kupitia haya. Na neema hizo moja ni kuhakikisha kusaidia taasisi kama hizi ambazo zimejitoa kuona kwamba wao wanawafikia jamii kwa ujumla wake. Kubwa zaidi ni waombe sana, ili ni waombe jambo kubwa, tuendeleze spidi ile ile ya kufanya uadilifu. Hili ndio jambo kubwa. Trust itatengeneza msingi mzuri sana. Tutapata watu wataleta imani kubwa sana. Kama tulivyoanza na tumeanza vizuri sana, twendeni tuka maintain hii trust kwa taasisi hii iendelee kufanya vizuri sana. Lakini taasisi ni taasisi, lazima wakati mwingine kama kuna kuyumba kwa aina yote, tukae chini pamoja, muelezane pamoja lipi tulirekebishe likawe sawa sawa. Sheikh Abdallah Ndauga hapa amezungumza maneno mafupi sana, lakini nilivyotafasiri, ukiweka katika project proposal unajaza kitabu zaidi ya peji 500. Yale maneno mafupi ukiyachukua ukienda kuyafafanua kwa undani wake ni maneno mazito sana. Haya ni mambo ya msingi ya kuifanya taasisi, yes, taasisi hii iende ikafanye vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana na naomba niwahakikishie umma wa wote uliokuwa uko nyuma yenu kuhakikisha mafanikio makubwa yanapatikana. Humu tuna watu wa makampuni mbalimbali wamekuja ambao wanasikia haya ni mambo makubwa ya neema kusaidia umma. Lakini vile vile endeleeni kushirikiana na wenzenu. Nimeona katika kipindi cha mashindano ya Korani, Rajabu Foundation imeshiriki na wenzenu kutoa mpaka zawadi za mashindano za washindi wa Korani. Zawadi tena kwa gharama kubwa, na mkufanya katika taasisi moja, mmefanya katika taasisi kadhaa, na sio hela ndogo, ni hela nyingi. Na sehemu nyingine ndio mlikuwa main sponsors wa mashindano ya Korani. Hakika kazi yenu ni kubwa, na sisi tunawaombea sana kazi hii iendelee kunawiri, ipate manufaa makubwa kwa ajili ya Watanzania, kwa ajili ya wananchi wote maeneo kokote walipo. Tuwashukuru wageni wetu waliotoka kutukimbilia hapa, na hasa wale waliotoka nchi jirani ya kutoka Mombasa, kutoka Kenya kule Mombasa. Ndugu zangu, mmefanya safari ndefu, mmekuja hapa. Hakika Allah walipe katika hii kazi kubwa. Na bahati nzuri, shukuru sana mzazi wangu, umesema umetembelea zaidi mikoa ya Tanzania, na hii ndio maana ya udugu, na maana ya urafiki, maana ya ujirani. Kwa hiyo hii ni jambo kubwa, hakika tuna kila sababu ya kujivunia. Kubwa zaidi, wadau, kama nilivyosema mwanzo, tushirikiane kwa pamoja kusaidia taasisi ya Rajai iweze kufanya vizuri. Na mimi naona safari yake inaenda mahala pazuri zaidi. Safari yake naona kabisa sauti yake, mwangu wake nausikia. Imani yangu kubwa, ndani ya miaka miwili mitatu inawezekana tukazungumza kitu kingine tofauti kabisa kinachohusu Rajai Foundation. Naamini itakuwa ni taasisi moja kubwa yenye maana. Maana yake inaweza kuwa kubwa isiwe na maana. Taasisi kubwa yenye maana na manufaa makubwa kwa umma na kwa wananchi wa Tanzania. Wale watoto tuliwasaidia, watoto yatima ambao kanina mbalimbali walipata misaada aina mbalimbali, hakika hao wataenda kusema, kushuhudia kwa Mwenyezi Mungu kwamba sisi tulisaidiwa na taasisi yetu Rajai Foundation. Mungu awahifadhi sana. Lakini awahifadhi wote mliokuja hapa. Atuepushe na mabaraa, atuepushe na mikosi.
Atufanyie neema zile ambazo Mungu anaona kwamba hizi ni sawasawa kwa kipimo chetu. Na wale waliokuwa na maradhi Mungu awaondolee maradhi. Na wale waliokuwa mashaka Mungu awaondolee mashaka. Na wale kina mama ambao hawajapata watoto Mungu awasaidie wapate watoto. Na kina baba ambao hawajapata wake na kupata watoto Mungu awasaidie wapate watoto. Na kina Ustazi Swalehe ambao mpaka leo bado wanaungaunga, Mungu awasaidie waanze kupata mambo yawe mazuri zaidi zaidi ya hapo. Ndugu zangu, mimi niwashukuru sana. Leo hii imekuwa ni siku ya raha sana. Naomba niseme kwa kweli, hili jukwaa hili leo mimi nimelipenda sana. Nimelipenda sana. Hakika imekuwa ni siku njema. Rajabu na wenzako Mungu awabariki sana, awahifadhi sana. Basi kwa haya machache sana, maana wanasiasa tuna matatizo yetu. Unaongea saa nzima alafu bila aibu unaangalia watu macho umekaza, kwa haya machache haiwezekani. Sasa na mimi kwa haya machache sana, asanteni sana kwa kualikwa kuwa mgeni rasmi wa tukio hili letu la leo. Mungu awabariki sana, awahifadhi sana. Sasa niko tayari kwa zoezi lolote ambalo itifaki ya ratiba iliyopangwa niko tayari kulitekeleza. Asanteni sana. Mungu aibariki RAJAI Foundation.
Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi. Tulisema leo Impact Gala hii ni kwa ajili ya uzinduzi wa RAJAI TV na wewe ndio mwenye makamu ya kuzindua. Hivyo niombe yule mtu wetu wa protocol, aweze kusogea hapa kwa ajili ya kusaidiana na mheshimiwa kuzindua RAJAI TV. Kazi ni nyingi zinafanywa na RAJAI TV, lakini moja ya kazi mpya ambayo ukurasa wake unafunguliwa leo na kuelekea mbele tutakuwa tukishuhudia haya. Niombe uzinduzi wa sasa hivi ni mambo ya digital, yanafanyika mambo ya digital. Tunakuomba tafadhali mtu wetu wa protocol uweze kusogea hapa mbele kwa ajili ya uzinduzi. Na vizuri mheshimiwa, tusogee mbele kidogo hapo, nikuombe tafadhali. Sogee tu mbele, kanzu yako watu hawajaiona mheshimiwa mgeni rasmi. Walijua umevaa viatu vyeusi, lakini unajua. Tusogee tena kidogo mheshimiwa. Kinachofanyika hapa ni uzinduzi wa digital. Anachofanya hapa, anazindua kidigitali. Siku hizi hatukati na mamikasi tena, makambakamba hatuna, tuko ulimwengu wa science na teknolojia. Ndicho anakifanya hapa, na anachokifanya hapa ni kuunganisha neno la RAJAI TV. Likishaungana tu hapo, basi tunaona mambo yanakuwa bulbul. Tumswalie Mtume Muhammad, tumswalie tena Mtume Muhammad. Ni mambo ya digital haya. Na studio tunaomba zile harakati za nderemo, vishijo, vifijo afwan, kama ishara ya uzinduzi wa tukio lolote linapofanyika, pia ziwepo kidigitali. Na studio ndo tunaona wanaweka sawa. Na kwa kuwa mambo haya ya kidigitali yanakuwa yapo kwenye masuala ya internet, kwetu tuwe wavumilivu na subra. Mambo yakikaa sawa ya kimtandao, basi tunaona vitu pap. Studio tunaomba twende pamoja studio. Takbir. Takbir. Takbir.
Mabadiliko makubwa katika ulimwengu wa habari na burudani nchini yamefika na historia mpya imeandikwa rasmi. Leo Jumapili tarehe 12 Julai, macho na masikio ya Watanzania yameshuhudia hatua hii kubwa. Kituo kipya cha kisasa na chenye teknolojia ya juu cha RAJAI TV kimezinduliwa rasmi. Uzinduzi huu wa kihistoria umewekwa wakfu Na mgeni wetu rasmi Mheshimiwa Suleiman Jafo, mbunge wa jimbo la Kisarawe, ambaye amepongeza uwekezaji huu mkubwa na mchango utakaotolewa na kituo hiki katika sekta ya habari na maendeleo ya jamii. RAJAI TV sasa tupo hewani tukikuletea habari za uhakika, burudani isiyo na kikomo na vipindi bora vyenye tija kwako. Usikae mbali. RAJAI TV.
Sasa RAJAI TV iko hewani. Takbir. Takbir. RAJAI TV iko hewani, ipo karibu kiganjani mwako kuweza kushuhudia mambo kadha wa kadha yanayofanywa na taasisi ya Rajai. Tunakushukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi kwa hotuba yako nzuri, na ulisema leo wewe uko vizuri sana na tumeona, na tulikuwa tukitamani usimalize. Alhamdulillah, yote uliyozungumza ni ishara njema kwetu sisi, lakini pia kwa taasisi ya Rajai. Na baada ya kukushukuru kwa hotuba yako nzuri, nimuombe sasa katibu wa taasisi ya Rajai Alhabib Yunus Abdallah. Tuna wageni kadha wa kadha, tulikuwa tukifanya harakati nyingi sana kuliendea jambo hili ambalo tumefikia hatima yake. Tumealika watu kadha wa kadha kutoka taasisi mbalimbali za nchini Tanzania pamoja na nchi jirani, lakini watu wote waliokusanyika hapa na wale ambao wanatufuatilia kupitia kwenye TV mbalimbali, tutakuwa ni wachoyo wa fadhila kama hatuwezi kuwashukuru. Kwa hiyo nikuombe kama katibu wa taasisi ya Rajai uje ututolee tamko la shukurani mbele ya hadhira. Falyatafadhal mashkuran Alhabib Yunus Abdallah, karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mabibi na mabwana, wageni waalikwa, viongozi, wadau na marafiki wa Rajai Foundation, tunawashukuru sana kwa kushiriki nasi katika hafla hii ya RAJAI Foundation Impact Gala. Tunapofikia mwisho wa tukio hili, tunapenda kutoa neno fupi la shukurani. Kwa niaba ya Rajai Foundation, tunapenda kukushukuru ndugu mgeni rasmi Mheshimiwa Dr. Suleiman Jafo, mbunge wa Kisarawe, kwa kutupa heshima kubwa ya kuja kushiriki na sisi tukio hili la RAJAI Foundation Impact Gala leo hii tarehe 12 mwezi wa 7 mwaka huu 2026. Hakika historia imeandikwa. Vile vile niwashukuru wageni wote waalikwa, wadau, wafadhili na kila aliyeshiriki kwa namna moja au nyingine kufanikisha tukio hili, kwani ushiriki wenu na mchango wenu wa kuwepo hapa ni ishara ya mshikamano na dhamira ya pamoja kuleta mabadiliko chanya katika jamii yetu.
Tunamuomba Mwenyezi Mungu awajalie afya njema, mafanikio, kheri na baraka tele kwa ujio wenu wa kufika kuungana na sisi katika tukio hili la kihistoria. Tunaomba Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Ushirikiano wenu kwa kuendelea kuiunga mkono Rajai Foundation katika safari yake ya kuleta matokeo yenye tija katika jamii ni kitu tunachowaomba na tunachotaraji mtufikishie ujumbe huu popote pale mtakapoenda. Asanteni sana